Hello watu wangu, karibuni tena katika channel hii ya Mtume wa Ajabu. Watu wangu, kama we ni mgeni katika channel hii, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment katika channel hii. So leo watu wangu, tumeweza kukuja mpaka sehemu hii, na siku hii watu wangu tuko na mzee mmoja mwenye aliweza kuibiwa vitu zake kwa nyumba, na alinitafuta akaniambia kwamba mtumishi, tumeweza kuibiwa vitu kwa nyumba, na alikuwa anaomba kwamba tuweze kumpata huyo mwizi na tuweze kumshika, tumpe adhabu ili ikuwe funzo kwa wezi wengine wenye wana tabia za kuibia watu. Watu kumaanisha kwamba ukiibia mtu unaweza umia. So watu wangu, alinitafuta paka kwa mtume, nikampeleka paka kwa mtume na tukaweza kuongea na tukampa mwizi huyo adhabu ya kuweza kumfurisha tumbo lake kwa sababu alikula ya haramu. Na leo hii alipigiwa simu ya kwamba mwizi huyo ako na adhabu tayari na anaumia sana na ako tayari kurudisha vitu zake. Ndiposa ameweza kuniita paka hapa, na watu wangu hapa ni kwa kina huyo mwizi, tunataka tuende tumuone sote na adhabu yenye aliweza kupata. So anaweza kuwaeleza tu chochote kenye kiliweza kutokea. Ndugu yangu, sijui utaweza kuwaeleza tu watazamaji wanaotutazama.
Okay, watazamaji, mimi kwa majina ni Peter Anyanga.
Naam.
Mwizi alikuja kwa nyumba yangu akachukua vitu za dhamana sana. Alichukua TV, fridge, baiskeli za watoto na vitu mingi zilikuwa hapo nyuma ya nyumba.
Ndio.
Sasa adhabu yake tumepata, amefura tumbo. Fura tumbo ndio nimeita huyu mtumishi twende tukamuone. Nimepigiwa simu na babake mzazi. Akaniambia kijana yake anaumia sana tumbo. Ndio nimeita mtumishi twende tu kwa baba yake atuonyeshe kijana. Kama atarudisha vitu zangu mimi niko tayari kumsamehea. Lakini kama hatarudisha hizo vitu basi yeye atajua vile atapambana na hiyo shida. Kama atarudisha ni sawa sawa.
Sawa.
Acha tuingie.
Watu wangu, naomba sote muweze kutufuata. Director, unaweza songa tu mbali huko kurekod pole pole tukienda.
Na kwa boma.
Najua ndugu yangu, wezi mtu huwa akiiba kitu cha mtu huwa anafikiriaga ni kama akiwezi rudi.
Yeah. Yeye akiwezi rudi
Lakini mwizi lazima tu, mwizi ukitaka kudeal naye ni kumpea adhabu. Maana unapompa mwizi adhabu, yeye mwenyewe atakutafuta kurudishia.
atakutafuta.
Si ndio? Si uno?
Juu vitu huwezi tembea na vitu zako umebeba kwa mgongo kila mahali unaenda. Sasa utatembea na nyumba mzima kila mahali unaenda. Sasa adhabu yake ni hiyo. Kama hatarudisha vitu zangu mimi, sasa mwenyewe hata kama ni kifo shauri yake sasa.
Lakini atarudisha. Unaona kama wamekupigia simu lazima watarudisha.
Yeah. Wamenipigia, ameniambia tumbo lake limefura sana. Hata chakula hakuli, anasumbukana sana, hata anaweza aga dunia. Kwa hali mbaya sana.
Watu wangu, tumeweza kuelezwa nyumbani ni hapa, na tumetaka tuweze kuonesha vizuri jinsi tumeweza kuingia. Odi.
Karibu,
Odi, odi.
karibu.
Yes.
Rudia hapa mzee.
Habari yako?
Nzuri,
Naam.
Yes, habari mzee.
karibu, karibu.
Asante.
Yes. Sasa unamfahamu huyu?
Huyu namfahamu kama kijana, kama mwenye aliibiwa vitu na kijana yangu.
Ndio. Naam.
Huyo kijana yuko na ni mgonjwa sana, na hata vitu zenyewe zenye aliiba ziko. Sasa mimi nimemuita mkuje ili tuone anaweza saidiwaje, kwa sababu hali yake ni mbaya.
Naam. Ndio.
Yeah.
Sasa wewe ndio babake mzazi.
Mimi ndio baba yake mzazi.
Unaona mzee, wizi umekuwa mwingi sana. Na ukiangalia watu wanaumia, mtu anang'ang'ana kujitengeneza maisha yake, unapata mtu ameweza kuingia kuiba.
Hapo
Sasa tulikuwa, mimi unajua sitakaa sana, maana kuna mambo pia nilikuwa naweza kushughulikia. Nitaomba tu tuweze kuona huyo kijana mwenye aliweza kuiba, utamuleta aweze kukua hapa. Kama atakiri ya kwamba atarudisha vitu za watu zenye aliweza kuiba, sisi tuko tayari kumponya, ama ni aje ndugu yangu?
Ni kweli kabisa.
Na akiri ya kwamba hatawahi ibia mtu mwingine tena, ni sawa, muite.
wacha niite.
Yes. Pole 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 pole. Utanisaidia tuna hii kitu ya sauti niweze kumwekea. Yes. Acha nikuwekee. Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Frank.
Wewe ndio uliweza kuiba vitu za watu, si ndio?
Ndio.
Una akili ya kwamba uliweza kuiba vitu za watu.
Ndio, ni mimi.
Nitaomba ukuje kidogo. Unamjua huyu?
Habari kijana,
Ndio. Nzuri sana.
naendeleaje?
Naumia. Naumia.
Ndio ulichukua vitu zangu nyumbani.
Ni mimi nimekubali.
Ulikuwa na nani mwingine?
Kuwa peke yangu.
Unataka nikufanyie nini?
Nakubali kurudisha. Nimekubali kurudisha, naomba unisamehe. Nitarudisha, unisamehe, naumia.
Na ni kwa nini wewe uliweza kuiba vitu za watu? Hiyo kazi umeweza kuifanya kwa muda gani?
Ni kwake nilianza na hapo.
Maana unajua tunataka tuweze kufunza watu na jamii ya kwamba uwizi ni mbaya. Hakuna siku unaweza ibia mtu na mtu aache. Umeona? Ni uchungu. Si unaona sasa chenye kimekupata?
Ni uchungu kweli, naumia.
Maana alivyonitafuta mimi nikamwambia adhabu nzuri ni kuweza kumvibisha tumbo ili usiwahi iba tena na ujue kwamba siku nyingine ukaiba unaweza umia.
Naomba mnisamehe.
Kweli kweli.
Sasa mimi nitakusamea, lakini kwa kuwa mtume mwenyewe ndo aliweza kufanya hivi, malaika wa Mungu, itabidi tuweze kumkaribisha aweze kufika mpaka hapa. Unanisikia vizuri?
Nakusikiza.
Mtume atakapofika yeye ndo atakapotuambia na atupatie mwelekeo ya kufanya.
Kabla hatujamwombea vitu zake, vitu zangu ziko ama haziko?
Ziko, nitarudisha zote. Ndio.
Kama ziko nitamsamehe.
Ulikuwa umeficha wapi?
Nimezificha pa kwetu. Ndio.
Ni sawa. Sasa nitaomba tu mtume tuweze kumkaribisha aweze kufika ili aweze kunena na sisi, si ndio?
Mjukuu wangu Regan.
Tusistuke, mtume ndo huyu ameshafika. Mtume ndo huyu, na tunaomba hasa mtume aweze kutupatia maneno, maana yeye kidogo ndiyo aliweza kukupa adabu hii.
Mjukuu wangu Regan,
Mtume ndo huyu ameweza kufika, naomba tuweze kumsikiza. Naam mtume.
nimeona kijana huyo ameweza kukubali kuvirudisha vitu vyote alivyoviiba.
Ndiyo mtume.
Sina budi ya kumponya.
Naam mtume.
Nimeweza kukabidhi mamlaka hayo na uweze kumponya.
Ndiyo mtume.
Nimeondoka.
Naam. So watu wangu, mtume ameweza kukubali tuweze kumponya kijana huyu, nasi hatuna budi tutaweza kumwombea aweze kupona na vitu zako zote atakurudishia.